Saa zingine ufaa
Tumusalia janaiza,
viatu vyenu najisi, vueni. Ala Muhammad.
mazungumzo, tunasalia janaiza.
Na mnarusha mbele viatu, vulieni viatu, mnarusha mbele, fika mahala watu wasioleta kunuti, hamleta kunuti. Na mashekhe wetu pia kusali viatu. Ala Muhammad.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Allahu akbar,
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Barakatuh.
Al-Fatiha.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
اللهم اغفر له وارحمه وادخله في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه في الجنة. اللهم اغفر له وارحمه في الجنة. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Alamin.
أحسنتم ما شاء الله.
Nashukuru.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Allah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Jamani, gari inarudi nyuma, gari inarudi nyuma hapo. Tusaidiane kusukuma watu ili gari ipate nafasi kurudi nyuma, mahala kuliko masharifu. Tusaidiane kuweka gari vizuri.
Kuwekwe utaratibu maalum hapo, jeneza halishushwi, bali viongozi wetu ndio watakakuwa imamu, maimamu hapo.
Jamani, turudi nyuma, nazungumza na nyinyi. Naomba, naomba, naomba.
Mtazamaji wa Mtoro TV, niendelee kukwambia tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama vile ambavyo tumesikiza katika mawaidha Menasi kule kwamba Kurwando inazikwa hapa. Hakika ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha, lakini yote hii ni mipango ya Mungu, na ndio maana tunarudia kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii ndio sehemu ambapo mkulima, mjasiriamali, mfugaji Sheikh Ramadhani Musa Sungu anakuja kutumbukizwa katika mwana wa ndani. Jiulize mimi na wewe ndugu yangu wa Kiislamu, kipi ambacho tumekifanya kitakachompendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hakika amali njema ndo zile ambazo Mwenyezi Mungu anakuwa anazipokea. Mtoro TV tuko hapa kukujuza matukio mazima toka maandalizi ya mazishi mpaka mazishi na watu kadhaa ambao baadaye utawaona wakiongea kwa namna moja ama tofauti, nyiradi zikiwa zinaendelea na mwili ukiwa unarudishwa unaletwa hapa kwa ajili ya kuja kuzikwa. Lakini cha kufurahisha tu kwamba mwili wa shekhe wangu huyu, shekhe wetu Ramadhani Musa Sungu, leo umeswaliwa mara mbili, umeswaliwa msikitini na pia ukaswaliwa katika viwanja vya wazi eneo hili hili la Masange, na hapa ndio katika msikiti wake mpya ambapo mwili huu utapumzishwa. Ramadhani Musa Sungu amezaliwa mwaka 1944 na amefariki 2021 mwaka wa Kiislamu 1443. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings. Mimi ni Sheikh Mungia, nitakujuza hatua kwa hatua. Tega macho yako, subscribe Masjid Mtoro.
Kuna matangazo, kama kuna ngazi naomba isogee kaburini pale, ngazi ili watu washuke. Lakini pia tunatangaziwa kwamba tuko wengi, tushiriki kwa dua.
Naam. Uchukue CD, uchukue namba zangu za simu.
Hatuwezi kusogea wote kaburini, hatuwezi kufikia wote, hatuwezi kuwa karibu wote. Kila mmoja pale mahala atakapopata nafasi ashiriki kwa dua, lakini tukae kwa tahadhari, msongamano sio mkubwa, tushiriki kwa dua, utulivu uwepo. Kuna mimea, kuna miti, kuna maua, yahifadhike. Tushiriki mazishi kwa dua tukiwa pamoja inshallah.
ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال. الله الله ربنا الله ذو الجلال، حسبنا الله ذو الكمال. الله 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 ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله الله
Tunaomba utulivu, kuna wanaopanda kwenye miti, naomba ushuke, wanaopanda kwenye
الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله
Jamani, ndio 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 ndio.
الله الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله
Fungua njia.
الله الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله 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 ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله الله
Kila mmoja aombe dua, kila mmoja aombe dua.
الله ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله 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 ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله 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 ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله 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 ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله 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 ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله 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 ربنا الله ذو الجلال حسبنا الله ذو الكمال الله الله
Huku kaburini watu wasifike. Mwisho hapo, mwisho.
الله ربنا الله ذو الجلال.
Shekhe, nendeni kule. Kamati ya ulinzi inafahamika. Mbona kila mtu anakuwa mlinzi? Wote nyinyi ni maaskari. Mbona tunakuwa walinzi bila sababu? Hebu nende tuishie hapa. Nasema tuishie hapa. Yale mambo ya kusukumana tuliokatazwa. Tunasema hivi watu wote tuishie. Asivuke mtu. Asivuke mtu hapa.
Kila mtu abaki mahali alipo, kila mmoja abaki mahala alipo, ashiriki mazishi hapo alipo.
Shekhe, tuishie hivi. Yaani asipitilize mtu. Maana kila mtu ameshakuwa kwenye kamati ya ulinzi na nyinyi ni maaskari.
Njia hapa sasa hivi. Tunaomba njia hapa. Tunaombeni njia, tunaombeni njia hapa. Tunaombeni njia. Tunaomba njia, tunaombeni njia. Nini? Tunaombeni njia, tunaombeni njia hapa. Tunaombeni njia. Tunaombeni njia, tunaombeni njia.
Hebu niongezee maaskari kule kwa ajili ya jeneza. Shenjo huko. Na wale vijana wengine
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gari narudi nyuma, gari narudi nyuma, tuache nafasi. Gari narudi nyuma, tuache nafasi. Sallu ala nabi, gari narudi nyuma, gari narudi nyuma, tuache nafasi, tuache nafasi, gari narudi nyuma, tuache nafasi, gari narudi nyuma. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi, sallu ala nabi. Gari narudi nyuma. Sallu ala nabi. Hapa katikati wataondoka, tuende na gari tu hapa jamani. Tuacheni nafasi,
Achia nafasi gari ije mpaka hapa.
tuacheni nafasi ili tufanye mambo kwa utaratibu.
Tengeneza njia hapa. Naomba tutumie kamera hii. Sisi ishakata moto.
Wote wasemaje?
Makange, msikiti wake mpya huu ambapo pembeni kidogo tu ya kibla ndipo mwili huu utahifadhiwa katika kaburi ile ambalo lipo hapa. Mtoro TV itakuletea hali ilivyo toka mwanzo wa mazishi mpaka
Kila mmoja ameshuka
Inaendelea kupangwa, sogeni huku, sogeni huku, wana usalama naona pale wakiwa wanajitahidi na mashehe, lakini bado wanafunzi mahaba walionayo kwa mwalimu wao, basi hali inakwenda kwa hali hiyo. Si kwamba
Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Hapo hapo sote. Haya, acha nafasi, acha nafasi, acha nafasi mashehe, acheni nafasi mashehe washuke. Kamera hayo.
Jafari, mtu akikusukuma niambie huyu kanisukuma, alafu na mimi nitaambia cheni kwa. Yaani mtu akikusukuma tu niambie ukanisukuma. Yes, hauna unachokifanya. Mtu amekusukuma tu. Niambie ukanisukuma.
Tulie jamani, mashehe washuke. Sallu ala nabi, sallu ala rasul, sallu ala nabi, sallu ala rasul. Taratibu, sallu ala nabi, sallu ala rasul, sallu ala nabi. Sheni jamani, acheni nafasi. Sallu ala nabi, sallu ala rasul.
Kuweka mambo sawa, kuweka mambo sawa
Acheni nafasi hapo hapo.
kuhakikisha kwamba mwili wa
Sallu ala nabi, sallu ala rasul,
kwenye gari kule namuona wa Goma, wa Goma
sallu ala nabi, sallu ala rasul, sallu ala nabi,
na Sheikh wa mkoa wa Manyara ameshuka pale Sheikh Namuona pia mtoto wa marehemu na ndugu Said Albadawi akiwa anashuka, na wa marehemu akiwa bado yuko kwenye gari.
sallu ala rasul, sallu ala
Kwa pembeni pia namuona mkwe wa marehemu Abeid Mlonda ambaye pia ni mkurugenzi wa Mtoro Online TV akiwa yuko kwenye
Sallu ala rasul, sallu ala
wanapigana hapana, bali ni katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda hivyo, hawa wakiwa wanasoma, hawa wakiwa wana majonzi ya kuondokewa na baba yao, kuondokewa na mwalimu wao, shekhe wao, na ndio hapa sasa wanaelekea umati wa watu, wengine wakiwa wamepanda juu kabisa kule, wengine wakiwa wanasoma. Basi hali inakwenda hivyo kuhakikisha kwamba mwili huu, mtazamaji wa Mtoro TV, mtazamaji wa Mtoro TV, Mtazamaji wa Mtoro TV, mwili sasa ndio unateremshwa na mwanausalama hapa akiwa anajitahidi kuendelea kuwapanga vizuri. Hali ya usalama kidogo si madhubuti sana, na naona hata shekhe wa mkoa wa Dodoma akiwa amefika eneo hili ambapo tuko sisi watangazaji wa Mtoro TV. Vurugu kidogo zimekuwa, hali ya ulinzi kidogo si nzuri sana, hali ya ulinzi, na hii yote kwamba kila mmoja anataka kushika mwili wa shekhe wake, kushika jeneza lobeba mwili, na huku labda usikilize tu kidogo.
Rabbi rahim, salamun qawlan min rabbi rahim, salamun qawlan min rabbi rahim, salamun rahim, salamun qawlan min rabbi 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 rahim. Bismillahir rahmanir rahim.
Nyiradi zikiwa zinaendelea na sura zikiwa zinasomwa hivyo, Ayatul Kursiyu ikiwa inaendelea. Naona wakiwa wamejipanga vyema,
Bismillah.
Mwili ukiwa tayari umeshafikishwa hapa na shuka ndio hivyo. Nikwambie tu hili ni zoezi la kuzika sasa ambalo ndio kinachoendelea hapa. Jamani, vipi? Mtazamaji wa Mtoro. Mtazamaji wa Mtoro TV, ni zoezi sasa la kuzika mwili wa Sheikh Ramadhan Sungu ukiwa sasa unateremshwa. Nirejee kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kelele zimekuwa nyingi kidogo hapa, kelele zimekuwa nyingi. Hii ni kutokana na mazingira haya ambapo wanafunzi hawa wa Sheikh pamoja na watoto wake, ndugu jamaa wa karibu, wakiwa kwa hakika wameshikwa na majonzi, na hii yote ambayo inafanyika hapa ni kwa mapenzi tu walionayo kwa shekhe wao Ramadhan Musa Sungu. Na hapa ni kama vile ambavyo nimekutana baisha awali, ni mbele ya msikiti wake mpya katika kibla, pembezoni tu kidogo karibu na ukuta, ambapo ndipo mwili huu unapumzishwa hapa, na tayari zoezi la kutoa mwili kwenye jeneza likiwa limekwisha hivyo, na mwili tayari umeshapokelewa ndani ya kaburi, na watoto wa familia nimeona wa kiume watatu wakiwa wamo ndani ya kaburi, watoto wa kiume watatu wakiwa wamo ndani ya kaburi, lakini pia mashehe na watu wengine. Zoezi linaendelea hivi. Niseme tu hii ni Mtoro TV na nyiradi zikiwa zinaendelea hivyo. Ya Rabbi swali alayhi wasallim. Zoezi likiwa linaendelea sasa kumpanga vizuri maiti katika mwanandani vile ambavyo inatakiwa, huku nyiradi zikiwa nazo zinaendelea. Tusikilize nyiradi kwanza. Naona hapa wasomaji wa Qur'ani, namuona hapa Rajai Ayubu, lakini pia pembeni yake naona yuko Boke pale, Na wasomaji kadha wa kadha wakiwa wamekuja kumsindikiza mwalimu wao, shekhe wao. Hakika sura, hata ukiangalia sura ya Rajai na Boki hapa, majonzi yakiwa kwa kweli wamewambwa na majonzi, wamewambwa na majonzi kuondokewa na shekhe wao, mwalimu wao. Nyiradi hizi zinaendelea sasa. Sasa ngojeni basi, taratibu taratibu basi, taratibu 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 basi kwanza. Mbao ishuke chini, mbao ishuke chini. Nenda nao taratibu, nenda nao taratibu, nenda nao taratibu, nenda nao taratibu, nenda nao taratibu.